Tunakichaji kupitia maombi. Yaani ukichukua chaji ukaichomeka kwenye simu, chaja ni kama ombi. Tunatakiwa kuomba kila siku ili tuwe na nguvu. Hebu mwambie jirani yako, unatakiwa kuchaji simu, uchaji kila siku kwa maombi ili uwe na nguvu. Mwambie hivi, unatakiwa uombe kila siku ili uwe na nguvu. Hebu simama, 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 pole. Simama, simama, simama. Mwambie hivi, unatakiwa uombe kila siku ili uwe na nguvu. Hii fanye, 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 fanye. Na ukiwa na nguvu ya maombi, unaweza kumpigia simu Yesu. Halo? Yesu, tumbo langu nasikia linaunguruma, naomba nipone. Anasema, nakuponyesha. Halo, Yesu, nasikia kama naenda kufelifeli kupata 2.5 kwenye mtihani, niongezee nguvu nisome kwa bidii nifaulu. Anasema, usijali, mtihani ukija, mtihani ukija, Wangapi kwa sasa wanaanza kuomba kwa bidii, wanakuta chaji kwenye mawasiliano yake na Mungu? Wangapi? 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 Haya, wangapi? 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 Wanaongeza chaji kwa Mungu. Safi sana. Maana tuombe, tuombe. Njoo tuongezee chaji kwa Mungu. Njoo. Njoo. Njoo chaji kwa Mungu. Sio tu unakaa na huna chaji alafu unajiita na wewe ni mtoto wa Yesu. Unaongeza nini? Chaji. Unaongeza nini? Hebu sema unaongeza nini? Siwasikii, unaongeza nini?
Tuombe. Asante Baba unayeishi mahali pa juu mbinguni, unatujua sisi ni watoto wadogo, tunahitaji chaji yako. Tunaomba Bwana utupatie chaji kila tunapokucha. Tunaomba haya machache kupitia jina lako, amina.
Mwambie jirani yako barikiwa. Sawa.
Jamani, asanteni sana. Hotuba yangu haitakuwa ndefu sana, haitakuwa ndefu kwa sababu nyingi. Moja, huwaga nahubiri hata kwenye mitandao ya kijamii. Kila siku asubuhi ninatoa somo la kesha la asubuhi kwenye TV moja. Si wahusika hapo, njoo, acha somo lako bwana, uje hapo. Hawa watu, njoo, njoo wote. Hawa vijana hawa tunafanya kazi nao. Bosi wao ameniomba na kunipatia kazi kubwa sana. Na kazi hiyo ni kuwa nasoma somo la kesha la asubuhi kila siku. Sijui mitandao yao wenyewe wanajua, watawaeleza. Wako wengi. Bosi wao ndio ameniomba. Kwa hiyo mahubiri, ukitaka, kama wewe huna kesha la asubuhi, unaweza ukalisoma hata ukiwa uko safarini, hata ukiwa wapi. Hawa wanafanya shughuli hiyo. Hebu jitambulisheni kwanza. Wametumwa na bosi wao, na bosi wao amewatuma kuja, ndio unahitaji kuja kufanya nini? Kupiga picha?
Kurusha matangazo live.
Basi mseme kidogo mnavyofanya kazi. Mimi sijui.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Innocent Edward, pia niko na mwenzangu anaitwa Noel Nameless. Sisi ni wafanyakazi wa kampuni ya Savip TV ambayo inaendeshwa hapa hapa Dodoma, maeneo ya Nkungu. Kiujumla sisi huwa tunarusha matangazo ya mahubiri au event mbalimbali vyovyote vile, lakini tunarusha live.
Kupitia chaneli yetu ya SAVP TV. Pamoja na mchungaji huwa anakuja, tunarusha makesha au mahubiri yake kupitia channel ya SAVP TV. Kama unaweza kuingia kwa, kama unahitaji linki labda au maelekezo, unaweza ukatuona pale tukakupatia. Asanteni.
Sasa nimehamishiwa chuo kikuu cha Dodoma. Ni kazi kubwa sana. Lakini chuo wana TV yao. Kwa hiyo mahubiri yote nayohubiri chuoni na mahali pengine yanaonekana live. Kwa hiyo hao vijana wa UDOM na TV yao waje hapa na wajieleze.
Bwana ni mwema wakati wote. Kwa jina naitwa Yohana Zablon, ni mwanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma. Kama pastor alivyosema, tunahusika na kurusha mahubiri au matangazo mbalimbali ambayo yanaendelea hususani yanayohusiana na ibada. TV yetu inaitwa Zayoma TV. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine unaweza ukafuatilia kupitia YouTube, utaweza kupata nini kinaendelea katika Chuo Kikuu cha Dodoma katika ibada, na hususani tukiwa na mchungaji wetu, hata tulipokuwa na mchungaji wetu Pastor Johnson Chiragi. Bwana awabariki sana.
Lakini pia kanisa la Waadventista wa Sabato wana radio inaitwa Morning Star Radio. Bahati mbaya haisikiki hapa, na kwa sababu, ngoja nilieleze vizuri. Kwa sababu haisikiki hapa, mimi nilipohamishiwa hapa Dodoma, nikaiangalia hii Dodoma, tutafanyaje kazi ya Injili? Nikapata wazo kwamba ili Injili ienee Dodoma, jiji hili ambalo lina wafanyakazi na wako busy. Dodoma hatuwezi kuiweza kwa kuhubiri mikutano ya hadhara, CVF, TV, vinini vinini, hiyo haitufai mimi. Kwa hivyo nikaenda kwenye redio binafsi. Redio hiyo inaitwa Dodoma FM. Sasa hiyo redio Dodoma FM, tukazungumza na manager wa Dodoma FM, nilitamani nimwalike hapa. Huyu manager wa Dodoma FM tukakubaliana mkataba kwamba sisi Waadventista wa Sabato tupewe kipindi ili tuwe tunahubiri vijijini kule waisikie. Sasa yule mama tukazungumza naye biashara, tukakubaliana lile pendekezo nikalipeleka kwenye kanisa la Dodoma Kati, wale wazee wakakubali, wakaamua bei wawe wanalipa. Wazee wa Dodoma Kati ninawashukuru sana, nilifanya nao, na moja ya kazi kubwa ambayo tuliifanya Dodoma ni kuingia mkataba na redio ambayo sio ya Wasabato. Kwa sababu ya shughuli za jana nimeshindwa kumwalika yule mkurugenzi wa Dodoma FM. Sasa hicho ni kipindi ambacho nilikianzisha mimi. Unajua watu hawawezi kusema historia za watu. Mimi ndio niliweka mkataba na mimi ndiye nilikuwa mhubiri wa kwanza. Na kabla sijaingia studio, ngoja ninywe maji.
Kabla sijaingia studio nilitaka kuuawa Dodoma FM, na hilo jambo sijalisema, ndio nimelisema leo, na sijamwambia, sijui kama niliwaambia waambia watu sijui, lakini kuna mambo mengine huwaga hatuyasemi. Wakati nataka kuingia studio sasa, ni mara ya kwanza sijahubiri hubiri kwenye redio, nikajisikia haja, nikajisaidia haja ndogo. Wakati narudi sasa niende studio, tulikuwa wawili na mchungaji na nani huyu? Naanguka. Ndio sisi tulioifungua kwa mara ya kwanza Dodoma FM. Dodoma FM. Alitokea nyoka, alitaka kunigonga. Mchungaji Nanguka akachukua jiwe akampiga akafa. Mimi nikajua huyo kwa shetani. Ndio tukaingia studio. Nilihubiri mwaka mzima kila siku Dodoma FM. Na sasa sihubiri tena huko. Mchunga nani, rafiki yangu Marwa njoo. Huyu ndio anahubiri sasa. Miongoni mwa wazee marafiki zangu huyu ni mwinjilisti mwenzangu. Tumehubiri hata UDOM wakati wa Pastor Chiragi. Chiragi njoo useme mwenyewe. Mimi UDOM sio mara yangu ya kwanza kwenda. Hebu sema kidogo. Na sisi, ngoja niwaambie. Na sisi ndio tuliyemkuta huyu nani huyu mwinjilisti nani huyu? Huyu tulimuuza juzi nani? Opondo. Tulimkuta Opondo akiwa ni mzee wa kanisa UDOM. Tulipokuwa tunatafuta mwinjilisti, sisi na Matiku ndio tulimpendekeza kwenye baraza la kanisa. Yule ni kijana msomi wa UDOM. Tusema kidogo hilo. Kwa hiyo huyu ni rafiki yangu mchungaji sema bwana, nimechoka hata majina nataka kusahau. Huyu ndio mwinjilisti ambaye yuko Dodoma kila siku. Sijui. Sasa unaweza kusema kidogo, wasemee watu wa Dodoma FM wametubariki sana baada ya Morning Star. Sema kidogo.
Anawaambia tu muwaambie wasikilizaji, ikifika saa 3 hata kama zamu yangu ikiisha, effort mwaka mzima na miaka yote. Dodoma FM 98.4. Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio, Opondo ndio mmoja kati ya mapayonea wa unapozungumza historia ya makanisa ya UDOM. Ni kati ya mapayonea au waanzilishi wazee wa kwanza wakati mtaa huo unatengwa, na kwa kweli amefanya kazi nzuri na ya pekee. Mungu ambariki sana. Na ni kama ambavyo amesema, tumekuwa na effort nyingi ambazo tunashirikiana na wachungaji na wazee wa makanisa Dodoma huku maeneo haya, na Mungu ameendelea kuwa mwema. Mungu awabariki sana.
Sasa kwa jinsi hiyo, leo sitahubiri sana, nitahubiri dakika kidogo, lakini namwomba Muhina aje na Mary Mushi aje. Baada ya hapo ndio nitatoa hotuba yangu nzito ya kuaga mtaa wa Ipagala. Na nikimaliza mimi ataimba yule binti yangu Neema aliyempeleka baba yake stendi. Akimaliza yule atasimama mhazini wetu Joshua Mwambopo atatufungia kwa ombi. Sasa huyu Muhina aje dada kwanza, njoo dada. Kaa hapo Muhina. Huyu dada yangu namfuata mara 5. Msimone ana miaka mingi, mimi amenilea mgongoni, lakini kwa sababu ya afya yake imedhoofu. Huyu dada nampenda sana kwa sababu yeye alikuwa ni mlokole.
Na mimi nilifanya effort pale kijijini, wakapatikana wengi wana ndugu wote. Na huyu nikambatiza yeye mimi mwenyewe, na dada yangu mwingine nikambatiza, na wengine wote tukaongezeka kwa Wasabato wengi. Huyu ni dada nampenda kwa sababu ananiombea sana. Na mimi niwaambie, mimi ninapigwa vita na shetani live, na mnisaidie kuniombea, ndio zawadi bora. Huyu ananiombea sana, na mke wangu njoo, mama rudi. Na huyu mama ananiombea na kunisaidia sana. Rudi. Muhina yuko wapi? Sasa huyu Muhina alijichongea. Siku moja aliniambia hapa, akasema, mchungaji, kwa nini upate shida katika jiji hili na sisi vijana tupo? Yeye alisema hivyo. Sasa alinitia nguvu sana. Kwa hiyo mimi nikiwa nimezidiwa, maana wengine saa nyingine naweza ukazidiwa. Nikizidiwa mimi huwaga namwendea Muhina. Na juzi nilikuwa na wakati kidogo. Mimi kwanza sio nasema kwamba sina pesa. Hata nyumbani nawaambia kwamba pesa zinaisha kwa wakati. Yaani akiniomba mtu nikamwambia kwamba sina pesa, simwambie kwamba, namwambia kwamba sina pesa kidogo tu kwa sasa. Kwa sasa sina pesa. Na sasa alafu mke wangu njoo tena. Njoo mara ya mwisho, sikuiti tena. Hebu kaa kidogo Muhina. Njoo mara ya mwisho. Huyu mama nimemwambia, ikiwa una shida na matumizi unaniambia, lakini usiniulize kwamba hizi pesa umepata wapi. Nenda. Sasa sikia, juzi nilizidiwa na huyu binti, njoo mama. Basi sasa nilipozidiwa sana nikajua kwamba nitakimbilia sehemu mbili. Maana huyu alisema kwamba mchungaji usipate shida. Nikamwambia Muhina, bwana, hebu nisaidie pesa kidogo, niko hospitali. Akasema basi subiri kidogo pastor, nikifika mjini nitakusaidia. Kwa hiyo huyu si nimwambiaje, sitaki kusema kitu, rudi. Na hizo pesa wakati zimeshindwa kutosha, nilienda ofisini. Karen njoo. Karen yuko wapi? Mwanzini wetu. Yupo eh? Huyu ni bosi wetu, huyu msimuone hivi. Sasa nikaenda kwa mwazini wetu, nikamwambia mwazini, hebu niongezee pesa kidogo. Kidogo pesa ina changamoto kidogo. Nikajaza fomu, kujaza fomu akasema nafikiri huyu ataenda benki ya kuchukulia pesa. Sasa huyu ni mshiriki wangu. Nikamwambia afadhali umenituma kwa mshiriki wangu. Sasa mimi nitafuatana naye benki. Sasa akasema hebu ngoja. Sasa yeye alifanya maarifa yake alivyofanya, akasema hizo za benki zikitoka zitafidia. Yesu alitafuta wapi? Akanipa.
Nikakimbia kumaliza shughuli zangu. Leta mkono. Barikiwa sana, rudi. Sasa hawa watu nawashukuru sana, na kwa hivyo nitatoa somo langu, nikimaliza Neema ataimba, ndio ibada tunaishia hapo. Sasa tuzingatie hili, shughuli zetu zote ikifika saa 11, saa 10 hadi saa 11 tutasitisha shughuli zetu zote. Hilo mlizingatie. Tutasitisha shughuli zetu zote ili shughuli ya kufunga siku 10 za maombi ziendeshwe na mchungaji wetu wa mtaa Pastor Chiragi. Na mimi na familia yangu nitaondoka kwa sababu tunaenda kujiandaa kesho kwenda Morogoro. Baada ya kusoma hayo sasa nitoe hotuba yangu. Hotuba yangu ni kama mausia. Jambo la kwanza, zingatieni kuiheshimu na kuitunza Sabato. Jambo la pili, hudhurieni meza ya Bwana. Jambo la tatu, zingatieni na kuhudhuria makambi. Jambo jingine, zingatieni kuwa waaminifu kwa zaka na sadaka. Jambo jingine, zingatieni kupendana na kusaidiana. Jambo la mwisho, jizoesheni kurudi mchana. Yaani kama mchana wa leo watu wengi wanarudi majumbani, anzeni mazoea ya kushinda kanisani. Mungu awabariki katika jina la Yesu, amen. Basi mchungaji Mwambopo, mwazini wetu, aje aweze kuomba. Hotuba yetu ndio imeishia hapo. Mkitaka zaidi online watafuteni hao.